Kuna mada hapa mnaogopa kuiongea. Ilikuwa mada na namba 3. Ati kama mtu wa Mount Kenya, ilikuwa inaenda kama mtu wa Mount Kenya ametoka nusu anarudi nusu. Si ni ukweli?
Anatoka saa yenye anataka na anarudi.
Anatoka saa anataka, anaingia saa anataka.
Ah, very good.
Mimi nileta hiyo mada.
Sasa mimi nataka niwaulize hivi. Hata nyinyi mmeuliza. Watu wa Mount Kenya hao wanaambiwa wametoka kwa serikali ni akina nani?
Ni wananchi.
Hao wananchi ni akina nani? Tusikuje kudanganyana hapa ati kuna watu wa Mount Kenya wametoka. Mimi personally nilikuwa Azimio, sasa niko kwa government. The only person mwenye ametoka wa Mount Kenya kwa serikali ni Rigathi Gachagua.
Wewe order, order, order.
Tusikuja hapa kuongea ukweli, uongo. Hii PR mnakuja kuambia watu wa Mount Kenya sijui watatoa Ruto. Nawaambia tu ukweli. Na tutakuwa tu hapa Mungu akitujalia. Hakuna mahali William Ruto anaenda. That's why hata mimi nilidecide kukaa kwa government. Tuache tu uongo.
Order, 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 order.
Hii kitu ya kukuja hapa kuambia sijui watu ati wametoka na Ruto. Ruto anaenda wapi?
Wewe msipige kelele watu wa mlima Let us be order.
Ruto anaenda wapi?
Wewe member.
So Mr. Speaker, the only thing yenye mtafanya kama raia ni kusupport agenda ya serikali, kwa sababu wenye hata mnatuletea kutuambia wanataka kiti ya president ni watu bure kabisa. Sasa Rigathi Gachagua amekuja pale na PR mingi, sijui kupiga watu pale wa Munyoro. Hiyo kazi ni yenye angefanya akiwa kama deputy president. Alishindwa for 2 years, hatukuwa tunaenda wa Munyoro. Akiwa deputy president alifanyia watu wa Mount Kenya na Kenya nini?
Kwani lazima ikuwe ni watu wa Munyoro peke yao?
Alifanyia wa Kenya nini?
Wewe order hapo. Order hapo.
So ili PR ya Gachagua kuja kukoni watu wa Mulembe, nataka niwaambie watu wa Mulembe,
Sasa watu wa Kenya, si watu wa Munyoro.
Wewe
huyu jamaa bana, nipe time, nipe time bro, ama nikupea mic, ama utakuja kuongea? Utakuja kuongea. Mimi sitaki madharau bro. Mimi nasema hivi, Gachagua alikuwa na chance ya kusafia wa Kenya na alikuwa na chance ya kuleta maendeleo. Hii kitu analeta pale ni kudhulumu William Samoei Ruto. Wakati wa affordable housing, the same same Rigathi Gachagua alikuwa kwa hiyo platform. Sasa hii the same guy anakuja kutuambia William Ruto anakoni wa Kenya. Tuamini gani?
Summarize, summarize.
So mimi nasema hivi Mr. Speaker, hakuna mtu wa Mount, na nataka niahisi watu wetu wa Mount Kenya, hatuwezi tengeneza serikali na tutoke kama Burukenge.
Wewe order, order. Wewe.
Tutengeneze serikali na sisi tutoke. Manufaa yetu ni katika government. So kama unatuambia sisi kama watu wa Mount Kenya tutoke kwa government, mimi naambia Gachagua hivi, utatoka na wachache, utatoka na wajinga wachache, werevu watabaki katika serikali. So nikimalizia nataka kusema hivi Mr. Speaker, nilikuwa nasema watu wa jamii ya Mulembe, mko na chance yenu ya kutengenezea na watu wengine ambao wako na vision ya country, lakini si Rigathi Gachagua. Mko na tapeli. Na mimi naomba serikali, mimi naomba Mr. Speaker, unajua nimekuwa hapa hata point yangu karibu inapotea. Mimi nasema hivi, mimi naomba William Samoei Ruto hivi, kuna ule kijana wa Nderitu Gachagua ambaye ni nephew ya Rigathi Gachagua, ambaye Rigathi Gachagua alimweka jela alikuwa anataka mali ya baba yake. Naomba William Samoei Ruto, huyu kijana alifungwa for 30 years, na kuomba as a president of the Republic of Kenya, ni uchungu zaidi kwa kijana ambaye aliwekwa jela na hana shida. Shida yake ilikuwa moja, ati anatetea mali ya babake. So the president of the Republic of Kenya, naomba huyo kijana anaitwa Nderitu, kijana wa Nderitu Gachagua umtoe katika jela na ufunge Rigathi Gachagua instead. Asante sana.
Wewe umefunguliwa point yako tunakujua.
Vihiga County, na mimi ni memba wa hapa bunge.
Kutoka
Mimi yangu nataka kusema hivi, mimi naongelelea kuhusu baba. Yangu ni kusema kuongelea baba.
sema maombi.
Baba. Maoni yangu ni kwa baba. Mimi nataka niambie baba hivi, mimi namuombea Apate hiyo kiti ya AU apite. Lakini kitu moja tu ni hii, nataka kuambia William Samoei Ruto tena hivi, kama sijaanza hiyo ya baba,
Ongea na sauti.
kama anataka baba apate hii kiti ya AU, wasimtafutie mambo mingi,
Kama gani?
wasimtafutie kona zingine, wasimuwekee mitego kila kona. Kama baba ameenda kutafuta, mnaona tu vile baba ameteseka Kenya.
Gachagua ndiye aliweka
Tunampigia kura, inaibwa, anaibiwa. Hiyo ni mateso. Baadaye wenyewe ndio wamemtafutia hiyo kiti ya AU. Nyinyi hamwezi jua. Sasa chenye mimi naambia baba hivi, namuombea sana. Kama anaenda, mimi namuombea apate hiyo kiti, na akipata hiyo kiti, hata mimi nitashukuru juu ameteseka sana.
Summarize, summarize.
Sasa mimi yangu ni kusema hivi, unaona, mimi nataka niunge Ruto huyu mwenye ametoka hapa mkono ya kusema mambo ya Al-Shabaab.
kuzaana. Ah.
Ndugu yangu usisikie vibaya, ama mtu wako ndio ako huko, Kama mtu wako ako kwa hiyo Al-Shabaab na huyo mtu hajaongea kwa ubaya, hakuwa anasema wewe ama hakuwa anasema nani, yeye alikuwa anaongea, usimuingililie.
Stop attacking member.
Sasa wewe unakuja unaua nyota ya mtu hapa kwa nini?
Wewe unasomea mwanaume.
Wacha kunini nyota ya mtu ulete hapa mwanaume. Unaona? Hiyo ilikuwa kuongea kwake. Hiyo ilikuwa kuongea kwake na ile ilikuwa maoni yake. Unaona? Hiyo ilikuwa maoni yake. Na chenye mimi nataka kusema hivi, Wakenya tuko na umoja.
Maliza.
Unajua umoja ni kitu mzuri.
Waambie wasizaane Alshabab sana, wasizaane. Wasema hiyo, sema hiyo.
Ambia Sakaja kitu.
Sema Wasomali waache kuzaana kwa nchi yetu.
Wacha hizo.
Summarize, summarize, summarize.
Sasa mimi chenye nataka tu niombe tu moja tu,
Muombe kazi.
Wakenya tu, yani tusikilizane. Maneno ya kazi wachana na.
Ongea. Ongea ama upeane.
Sawa. Kuja.
Shamba tutachanga pesa tukupee urudi kwenu, tutachanga. Kama ukiendelea hiyo, mimi kama Nuru Okanga nitaongoza mchango kwa Matungu yote constituency, tuchange tuende kotini na hiyo pesa tukupee urudi kwenu. Zile pesa ulitumia kujenga na kununua hiyo shamba, tutapiga budget tujue nyumba yenye umejenga ni ya pesa ngapi, shamba ulinunua pesa ngapi, kwa sababu sisi hatuwezi kubali kupigwa na mtu mwenye amekuja kutununua shamba. Sisi hatuwezi kubali, hatuwezi kubali, hatuwezi kubali. Na ninaongea nikijua watu wa Kakamega wameumia, watu wamenipigia simu wameumia, wanapigwa kila saa. Alright, mimi nitatoka hapa. Jambo langu la mwisho nataka niambie.